Majina naitwa Begron Yohanes Kyando. Mimi ni mwenyekiti wa Chadema jimbo la Makambako. Ni takribani sasa miaka 5 inaisha tangu tulipokuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2019. Tumekuwa na uchaguzi wa udiwani, ubunge na urais mwaka 2020, na mwaka 2025 tunaelekea kufanya uchaguzi huo tena. Mwaka huu 2024 tunafanya uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji, lakini tutafanya tena uchaguzi wa madiwani, wabunge na urais 2025. Kwa hiyo ni kipindi ambacho tumefanya tafakari kwa kifupi ili wananchi muweze kukumbuka au kuangalia, kwa sababu mpaka hapa tulipo vijiji vyote vya jimbo letu la Makambako, vitongoji vyote vya jimbo letu la Makambako, mitaa yetu yote ya jimbo la Makambako inaongozwa na Chama cha Mapinduzi pekee. Hivyo basi tumeona leo tuje mbele yenu wananchi muweze kufanya tafakari fupi na kauli ya viongozi waliopita kwamba eneo ambalo lina upinzani maendeleo yanachelewa, eneo lenye chama kimoja cha Mapinduzi maendeleo yanawahi. Sasa leo tunaungana kwa pamoja tuone, je, tangu 2019 mlipopata serikali za mitaa, vijiji na vitongoji kuna maendeleo hususan jimbo letu la Makambako? Kwa sababu madiwani wa mbunge ni CCM, madiwani CCM, wenye vitu wa vitongoji na mitaa wote ni Chama cha Mapinduzi. Sasa tunaulizana, je, tuna maendeleo ya kutosha kwa jimbo letu la Makambako? Kwa research tuliyofanya sisi Chadema, tumeona kuna haja sasa ya kuongea na wananchi kwa njia ya nyewe waandishi wa habari, baada ya kuona wananchi wanateseka sana. Tukaona tuje tuongee na nyewe waandishi wa habari, walau hizi habari ziweze kuwafikia hata hao wanaotawala, waone kwamba huku chini au jimbo la Makambako lina shida kubwa sana. Wote ni mashahidi. Mji wa Makambako ni mji ambao uko center. Ukitaka kwenda Mbeya unapita Dar, Malawi unapita Dar na maeneo mengine ya Songea unapita Dar. Lakini mji wa Makambako umerudi nyuma sana kimaendeleo, kiasi kwamba walioiona Makambako ya miaka 5 iliyopita na ya leo tofauti kabisa. Mji umekuwa ni mchafu, wafanyabiashara wameondoka, wafanyabiashara wengine wamepoteza mitaji kwa sababu ya sheria mbovu. Huko mitaani watu wanachangishwa michango ovyo ovyo, wananchi wanachangishwa michango ovyo ovyo, mingine inaishia, hela zingine zinaishia kwenye mikono ya watendaji, zingine zinaishia kwenye mikono sijui ya wenye viti. Wananchi wanateseka. Kwa hiyo tumekuja leo ili tuwaambie kwamba wananchi pia wanalo jukumu la kuona kuna haja ya kufanya mabadiliko ili kupata maendeleo ya kweli. Kwa kifupi tu, tukianza na baraza la madiwani 2015, 2020 tulikuwa na madiwani mchanganyiko. Madiwani wa 6 walitoka Chadema. Madiwani 6 walitoka Chadema, wengine hao kama 8 walikuwa CCM. Tuliona mchakato namna ulivyoenda. Watu walikuwa wanachapa kazi, mji ulikuwa unaenda kwa kasi, mambo walikuwa yakipanga yanapangika. Lakini leo tuna baraza la madiwani la hovyo sana. Tuna baraza la madiwani la ajabu. Baraza la madiwani wamemezwa sana na wataalamu. Mkurugenzi anafanya kazi anavyotaka. Wanashindwa hata kumsimamia, wanashindwa hata kumshauri. Atakachoamua mkurugenzi ndio hicho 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 watu wanafanya. Matokeo, maamuzi ya mkurugenzi yanaumiza wananchi, kwa sababu mkurugenzi yeye pale sio sawa na diwani. Diwani amechaguliwa na wananchi, mkurugenzi yeye ameteuliwa tu. Kwa shida unazokutana nazo wananchi, mtu wa kuzisemea ni diwani. Lakini madiwani wamekaa kimya. Unaweza kuona mfano mdogo, juzi kulikuwa na mgogoro mkubwa sana hapa soko la mahindi. Ukianza kuangalia barabara zote za pembeni wamefunga, hakuna magari makubwa kuingia zaidi ya tani 10. Lakini huko ndani kuna soko la mazao.
Soko la mazao wamekuja wameplani kisoko kingine kule juu, wakaja kwa nguvu, hamisheni hapa watu wote waende soko la mbao, nani soko la mazao wapi? Kiumba. Watu hawajajiandaa, watu hawana mitaji ya kuondoka kisawasawa. Mtu ana mtaji wa debe moja, unamfurumusha tu aondoke aende. Eneo lenyewe wanaotakiwa kwenda hata miundombinu hakuna, barabara hakuna, ilikuwa ni vumbi tupu. Haya, hao wafanya biashara wanawaambia ole wenu, tuwaone tena huko. Watu wamepanga milango pale, wamelipa zaidi ya miaka miwili, wengine wamelipa mwaka mmoja. Unamuondoa mfanyabiashara ambaye analipa kila kitu, kodi zote, ushuru wote, unamuondoa kimabavu. Badala ya wao kutengeneza hilo soko la mazao liwavutie wawekezaji mbalimbali na wafanyabiashara mbalimbali waende wenyewe, sio kuwafurusha huko. Katikati ya soko pale, wote mnaelewa, zile nyumba zilikuwa ni nyumba za watu walikuwa wanaishi kawaida, lakini baada ya ile soko kupanuka, watu wakahama, nyumba zao zikatobolewa, ikawa ni milango ya kibiashara. Leo unawaondoa, unaambia ondokeni, hizo nyumba zinageuka nini? Sio mapango. Kwa hiyo madiwani kila wanapopanga mambo wanakuwa kama hawatumii akili. Soko la Magegere mpaka leo kizungumkuti tunavyoongea. Kila siku wanabishana, hamisha magari ya kijijini, kaweke kule, sijui toa magari haya, yakashushe viazi kule, mara ni ugomvi mtupu na wananchi katikati ya mji. Matokeo yake watu wanapoteza mitaji, mji umeendelea kuwa na wasiwasi, watu hawana mahali sahihi pa kufanya biashara. Jambo jingine ni jambo fulani baya sana ambalo hilo ndo limesababisha uchumi Makambako kuyumba sana. Soko kuu lile upande mwingine ni stendi ya zamani, halafu tuna stendi nyingine ni stendi mpya. Lakini hao jamaa wakawadanganya wafanya biashara, wakawaambia hao madiwani hao, wakawaambia pamoja na akiwepo na mbunge, wakawaambia tunavunja soko kuu na stendi ya zamani pamoja na stendi mpya, zote zinavunjwa. Sasa hebu fikiria, huu ni mfanyabiashara ambaye amewekeza kwa muda mrefu. Wengine ni wafanyabiashara ndo kwanza wanaanza, wengine wana mitaji mikubwa, wengine midogo. Mtu anakuja anakuambia tunawapeni miezi 6 ili soko tunalivunja na stendi mpya yote tunavunja. Watu hapo wana watoto, wanasoma, wanafanya maisha ndo wanaendesha pale. Okay, twende wapi? Angalieni eneo jingine. Hivi kweli unahamisha uchumi? Hivi una akili sawa sawa? Uchumi wote wa Makambako unategemea pale soko kuu, stendi ya zamani pale, kidogo na stendi mpya. Uchumi wote wa mji wa Makambako. Halafu naenda pale pale unawaambia watu kwamba soko hili tunavunja. Matokeo yake ni nini? Wafanyabiashara wengine wamehamisha mitaji, wameenda kufanya biashara sehemu nyingine, wengine wamepoteza kwa sababu wameanza kutafuta maduka maeneo mengine na kulipa kwamba sasa tutaondoka tutaenda wapi? Wamelipa milango mingine wakisubiri hiyo kesi ya kuvunjiwa soko lao. Kumekuwa na taharuki kubwa. Tuna bajaji hapa zaidi ya 1200. Hawa vijana wa bajaji, kila bajaji inalipa shilingi 500. Ukipiga hesabu kwa bajaji 1200 mjini hapa kwa 500 ni pesa nyingi sana, halmashauri wanachukua kila siku. Lakini ukiangalia barabara yao inatia huruma. Barabara ina mashimo mwanzo mwisho. Kuna kibarabara cha lami kimepita hapa kutoka soko kuu kimezunguka mpaka maeneo ya stendi ya daladala. Cha lami kimetoboka, kimetoboka, kimetoboka. Kwa kweli hata kukitazama hivi ni shida. Lakini hawa vijana wanalipa ushuru kila siku 500 500. Lakini pia kutoboka kwao sio wanateseka wao tu, kwa sababu bajaji ndio wasafirishaji wakubwa sana wa watu hapa mjini. Kwa hiyo tunaohenya ni sisi watumiaji bajaji, vyombo vyao kuharibika mara kwa mara, mateso yanazidi kuwa makubwa. Lakini madiwani pia wapo tu wanaangalia. Huo ndio mji wa Makambako. Kwa sisi tunaomba sana wananchi wa Makambako, kero zote ambazo hata hapa nimezungumza kwa uchache, sisi tunazijua. Tuko na nyie bega kwa bega. Utatuzi wake ni kuwaondoa hawa jamaa madarakani. Utatuzi wake ni lazima tuhakikishe Chama cha Mapinduzi hapa mjini tunakiondoa. Na bahati mbaya sana waandishi wa habari, mkoa wa Njombe hatujawahi kupata mbunge wa upinzani. Miaka yote hao CCM huku ndo wamepiga ngome. Sasa huu ni wito Wananchi wa jimbo la Makambako, tufanye mabadiliko kuanzia mbunge na baraza la madiwani. Wenzetu Iringa waliweka mbunge, Mbeya wameweka wabunge, Tunduma huko wanapata maendeleo sana na kuna maendeleo kweli kweli. Lakini sisi watu wa Makambako miaka yote mbunge ni yule yule, bunge ni yule yule, madiwani ndio hivyo. Lazima.